Kwa bara letu la Afrika tuna baadhi ya wasanii ambao wanajulikana na wanafanya vizuri sana, si kwa Afrika peke yake bali dunia kwa ujumla. Majina kama akina Wizkid, majina kama akina Burna Boy, majina P Square, hawa ni kutoka Nigeria. Hawa ni watu ambao wamepata majina makubwa sana duniani. Lakini kwa Afrika Mashariki tuna majina kama akina Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy, Ali Salehe Kiba, Otile Brown kutoka Kenya. Tuna Khaligraph Jones, akina Octopizzo, Amani na Sauti Sol na wasanii wengi sana. Lakini tuna Eddy Kenzo kutoka Uganda na watu kibao. Kwa ujumla ukienda Ghana utakutana na Sarkodie, moja kati ya wasanii wakubwa wanaofanya vizuri muziki wa rap. Lakini ukienda South Africa kuna Cassper na watu kadha wa kadha. So Afrika kwenye upande wa entertainment, hasa muziki, tunajulikana vema sana. Sasa giant mmoja wapo wa Afrika na dunia kwa ujumla kwa sasa, Wizkid, ambaye anaweza kawa ndiye anayeongoza kwa followers Instagram kwa sasa akiwa na zaidi ya followers milioni 16, anampita Diamond Platnumz na kumwacha na milioni 15, ambaye ndiye aliyekuwa kinara kabla na amempita kwa kasi sana. Alitakiwa kufanya show moja huko nchini Ghana na ilikuwa ni show ambayo imeandaliwa kabisa, lakini mwamba hakutokea kabisa. Sasa kilichomkuta Hatua TV tumekikuta na tunakuletea moja kwa moja. Kulikuwa na maswali mengi sana. Unajua saizi miongoni mwa watu ambao tunasema wapo katika kilele cha mafanikio, Wizkid ni mmoja wao. Hakuna nchi atakayoenda Wizkid hajulikani, hakuna nchi atakayosogea Wizkid hafahamiki. Ni hakuna, kwa sababu ameshakuwa msanii wa dunia na si Afrika tena. Sasa alitakiwa kufanya performance katika moja ya arena huko nchini Ghana na wasanii tofauti tofauti. Haikuwa show ya peke yake, kulikuwa na wasanii tofauti tofauti kama vile Asake ambaye alifanya vizuri, wasanii wengine kutoka Nigeria, Ghana ambao walikuwa ni wa utangulizi, lakini yeye alikuwa ni tuseme msanii mkubwa aliyokuwa akisubiriwa. Sasa alitoa taarifa ya kwa nini hakutokea, na bahati nzuri ni kwamba mpaka show inafanyika watu wengine wanapanda jukwani wana perform, yeye hakutoa taarifa yoyote, amekuja kutoa baada ya show kufanyika na watu wameshaingia. Na hii kwa namna moja ama nyingine, wengine wamempongeza kwamba kwa sababu angetoa taarifa kabla ya show basi huenda watu wasingeingia kabisa kwenye onyesho hilo. Sasa issue za kiusalama zimechangia Wizkid kuto perform katika ama kutoonyesha onyesho lake katika jukwaa hilo, akihofia usalama wake binafsi. Alisema mfumo wa muziki uliokuwa umeandaliwa hapo, lakini pia mfumo wa ulinzi wa eneo ambapo onyesho lilikuwa linafanikiwa havikuwa rafiki sana kwa usalama wake. Sasa naomba nikusomee kile ambacho amekiandika Wizkid, lakini pia alishuka na kuwaomba radhi Ghana kwa kutotokea, huku akieleza sababu za kutohudhuria onyesho hilo. Hii ni Hatua TV, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho nikikuelezea kile ambacho amekizungumza Wizkid. Usahau kusubscribe na kutana na notification, na nitasoma ujumbe aliouandika Wizkid kwa lugha ya Kiingereza kama ulivyoandikwa, then baadaye nitajitahidi kukufasiria kwa lugha ya Kiswahili. Naomba ninukuu kama ifuatavyo. Ghana is a country anaanza kwa kusema Ghana is a country I hold so dear to my heart. First and foremost, I want to apologize to all my fans. You all know I would never do anything without a serious reasoning behind it. My brand is something I don't joke with. I sincerely apologize to everyone who made the effort to come out for me last night. I was charged up, looking forward to doing this show. However, please understand that every decision I made considered with honoring my fans and would only make a drastic decisions like this because it was the right thing to do and I had to. Unfortunately, up until the day of this show, there are continued to be safety and production issues that prevented me from putting on a high quality show that my fans deserve. My team and myself are working on delivering a show to my amazing fans in Ghana. It will be just us, me and you. Date and details soon.
I love you. Alimalizia kwa kopa cha namna hiyo. So hiyo ni kauli kutoka kwa msanii wa Nigeria Wizkid ambaye ni tuseme ni mwakilishi wa Afrika duniani. Ameomba radhi kwa mashabiki zake huko Ghana kwa kushindwa kutumbuiza kwenye show iliyotakiwa ifanye usiku wa kuamkia hiyo jana huko Accra, Ghana, katika mji mkuu wa Ghana. Wizkid ameongea mambo mengi sana, lakini kubwa ambalo amesisitiza humo, amesema kwamba sababu ya kutotokea kwenye show yake ilikuwa ni masuala ya usalama na maandalizi ya show husika, kwa sababu ambazo zilimfanya kutokwenda kabisa hata uwanjani. Lakini pia amesema tarehe mpya ya kufanya show yake katika mji wa Accra ataitangaza ama itatangazwa hivi karibuni na yeye pamoja na timu yake, na amesema hiyo itakuwa ni mahususi kwa ajili yake yeye na mafansi wake pekee. Lakini kumbuke kwamba hapo awali bwana Wizkid usiku wa kuamkia jana hiyo pia zilitoka taarifa kwamba Wizkid ameshindwa kuperform kutokana na tamasha hilo kuhudhuriwa na watu wachache, na hivyo baadaye kushambuliwa vikali sana katika mitandao ya kijamii huko nchini Ghana kwamba hakutokea. Wengine wanasema hakutokea kwa sababu wale fans ambao walikuwa wamehudhuria walikuwa ni wachache sana. So watu wengi walimshambulia kwa matusi kabisa kwamba inakuwaje hatokei, na ukizingatia wao walijipanga kwa ajili yake. Tunafahamu, najua wewe unaweza ukawa ni kama ni shabiki wa muziki unafahamu hisia za mashabiki pale ambapo umekuwa umeshawaandaa na wako tayari, hasa kwa msanii kama Wizkid ambaye ni msanii mkubwa tegemezi, lakini pia mwakilishi mkubwa sana wa bara la Afrika. Lakini humu kwenye ujumbe wake yeye mwenyewe pia amesisitiza kitu ambacho kidogo mimi kinanipa mashaka, ni kwamba brand yake ni kitu ambacho hawezi akakichezea hata siku moja. Hivyo kumbe kungekuwa na uwezekano wa mambo hayo ambayo yeye alikuwa anakihitaji kuyafanikisha, basi angeyafanikisha, ingawa kwa brand yake ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote kile. So huo ni ujumbe ambao Wizkid ameamua kutujulisha. Lakini kikubwa zaidi, yote 9 10 ni busara ya kuomba radhi. Tunafahamu mtu unapokosea na kushupaza shingo, hapo ndipo changamoto inapokuwa kubwa zaidi, lakini unapokosea na kuomba radhi watu wengi hukupongeza. Nimekuwa na wasiwasi kidogo, kitu ambacho nakiwazia kwamba imekuwaje Wizkid anazungumza kwamba alijitahidi yeye pamoja na timu yake kuhakikisha kwamba ile show anaifanya na anafanya ili iweze kutokea vizuri kabisa, na angeperform wala asingeweza kuacha kabisa, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba ni msanii mkubwa ambaye brand yake ni ya muhimu na hawezi kabisa kuifanya ikawa ni eneo la kumchezea hata kidogo. Yes, nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Mimi naitwa David Mwakitalu, Instagram David Mwakitalu.